Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala alhabibi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammadi na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla. Na ndugu zangu, tunaendelea na risala hii, risala ya asbabu saadati al-usra, sababu za familia kuipata furaha au sababu ambazo zinaweza zikapelekea familia kuipata furaha na jamii kwa ujumla. Tulikuwa tumefikia kwenye hii pointi ambayo tunazungumzia mume akiona kosa kwa mke wake, jambo ambalo linamkera kwa mke wake, aweze kujikumbusha mema yake na mazuri yake, kwa sababu ikiwa hayo mema yake na mazuri yake yanazidi nguvu ilkosa hilo ambalo alilolifanya au jambo ambalo lenye limemkera mume, basi atapata hisia ya kuhisi udogo wa lile kosa au wa lile jambo ambalo analokirahika kwalo. Wa idha raa zallatan min waladihi, na pindi ambapo atakapoona mtoto wake ametereza, amefanya kosa, dhakara nafsahu bima fi waladihi min khair, anaikumbusha hapo hapo, anaikumbusha nafsi yake kwa yale ambayo yaliyopo kwa mwanaye katika kheri, yale ambayo yanapatikana kwa mwanaye, anakumbuka kheri za mwanaye. Bimaana hapa sio kusema kwamba eti umuone labda mke wako anakosea unaacha hivyo hivyo, au unamuona mtoto wako anakosea unamwacha hivyo hivyo. Hapana, bimaana kuna yale mengine ambayo ni madogo madogo, yani kama hizi tulivyosema katika darasa lililopita, sio kila kitu unachukulia. Kuna mambo mengine unayaachaga yapite, unaona kama ni kitu ambayo kenye mtu alifanya hakukusudia, likafanya labda kwa kutereza kidogo, na ambako kukaacha kwake kapite hakutoathiri chochote. Sawa. Fala yashqa fi usratihi wala yushqi usratahu. Kwa hiyo mtu akiwa na mwenendo wa waja wema kwenye familia yake, akawa ni mwema, akafuata akawa ni mtaratibu mwepesi na anasimamia majukumu yake vyema, na akawa ni mwenye kukemea yale ambayo yanahitaji kukemewa, na anakubali kuyaacha yapite yale ambayo yanahitajika kuyaacha yapite, basi mtu huyo atakuwa amefanyeje? La yashqa fi usratihi, hatochoka, hatopata shida kwenye familia yake, wala yushqi usratahu, na wala hatoichosha wala kuipa shida familia yake. Kwa hiyo hili litajalia wao kuishi maisha ya furaha. Ya'lamu anna almar'ata dha'ifatun, huku anatambua ya kuwa mwanamke ni dhaifu. Wa annahu akhadhaha biamanati llah, na anajua ya kwamba alimchukua mwanamke huyo kwa amana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana huyo mwanamke ambaye unamsimamia mke wako nyumbani, tambua ya kwamba ni amana hiyo unayo, ni amana unayo, usimnyanyasi na pia vile vile na usimwachi akaenda katika njia iliyokuwa mbaya. Yaani bimaana kati usimnyanyasi na usimwachi akaenda katika njia iliyokuwa mbaya, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo unaweza kuviweka kama sheria, unajikutana huko unamnyanyasa, ambavyo unakutana ni vitu ambavyo sheria bado sheria haikumlazimisha yeye kuvifanya hivyo vitu, lakini unakutana wewe unamwekea uzito ambao hata dini yenyewe haijamwekea. Unaona kiasi ambacho inakuwa ni unyanyasaji wala sio uelekezaji wala uongozaji. Kwa hiyo mtu unapaswa kutazama kuwa mwepesi wakati mwingine familia yako ijihisi ipo huru kwako. Hili mimi nalizungumza kwa sababu kuna watu ambao wanaishi hivyo. Kuna mtu akiingia kwenye familia yake, subhanallah, pako mtu ambaye mke wake kumwambia jambo anazunguka, atawaza nitaanzaje, nitamwanzaje huyu kumwambia. Tena unakutana ni jambo tu la kawaida, lakini mke anaogopa hata kukwambia kutokana na tabia zako, ukakamavu, ukali ukali, hakuna haunaga dogo, kila kitu kwako ni kikubwa. Sasa kwa hiyo inabidi tujitazame katika hilo katika jamii yetu tuweze kuachana na mambo ya ukakamavu. Kwa hiyo mwanaume anatambua ya kuwa alimchukua mwanamke kwa amana, fala yadhlimuha abadan. Kwa hiyo hato mdhulumu abadan, ikiwa kwamba atatambua hivyo hawezi akamdhulumu mwanamke huyo.
Yasturu ala almar'ati, anafanyaje? Anamstiri huyo mwanamke. Wala yanshuru asraraha, na wala hazagazi siri zake. Mwanamume hatozagaza siri za mwanamke huyo. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam. Tuitazame sasa hii hadithi ya Mtume Muhammad sallama, ambayo hapa sasa wanawake kwa wanamume tuwe macho katika hili jambo, kwa sababu ni jambo ambalo limepiga fora katika jamii yetu leo kwa sasa. Ni jambo ambalo kwenye jamii yetu ni musiba uliokuwa mkubwa sana. Hii hadithi Mtume Muhammad sallam anasema, hakika katika watu ambao wana nafasi mbaya, nafasi yenye shari zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama ni mwanamume ambaye yufdi ila mraatihi wa tufdi ilayhi. Bimaana hii ni kinaya ya kuonyesha yale ambayo yanayojiri baina ya mke na mume. Sawa, mwanamume ambaye anaishi na mke wake, kuna mambo yao ya siri yale ya ndani ambayo yanajiri baina yao. Sawa, thumma yanshuru sirraha, kisha anatoa siri za mke wake, anatoa siri za mke wake nje. Kuna vitu ambavyo ni vya siri vya mke na mume vya chumbani, Sheikh, ambavyo unakutana mwanamume anakwenda kuvitoa nje, Sheikh. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba huyu mtu ana nafasi mbaya mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hii hadithi ametajwa mwanamume, lakini inamuhusu pia na mwanamke, ambaye mwanamke ambaye anatoa vitu vya chumbani, siri za chumbani kwa yeye na mume wake, anazizagaza nje. Sawa, hadha min sharri nnasi manzilatan yawma alqiyama, huyu mtu ni mtu ambaye kuna nafasi mbaya siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Kwa hiyo mtu ambaye atakaye toa siri za mke wake, siri zao za ndani akazipeleka nje, huyu kuna nafasi mbaya mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu ambaye atakayetoa siri za mume wake, vitu vyao vya ndani anavipeleka nje, huyu kuna nafasi mbaya katika nafasi mbaya mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Acha sasa tuzungumzie sasa yale ambayo yanayojiri katika jamii yetu leo. Leo inakuwa kwanza, leo watu kwenye ndoa hawana stara. Ndoa ni stara, lakini leo stara zimeondoka. Kwa sababu gani? Watu wanashindwa kuchunga midomo yao. Kuna mtu ambaye unakutana ni fulani na fulani wapo ndani ya ndoa, lakini watu baki wanajua mambo yao ya ndani. Watu baki wanajua mambo yao ya ndani bila sababu za msingi. Sijui mwanaume ni hivi, sijui huu ni hivi, sijui huu ni hivi. Madhaifu ambayo labda umeyakuta kwa mwenzako unayazagaza. Subhanallah. Unayazagaza kwa lengo lipi? Kwa faida gani ambayo unayoipata? Tambua ya kwamba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa na nafasi mbaya wewe. Sawa. Hapa sasa tuache kwanza, hapa kuna uafadhali pindi ambapo watu wanakuwa wanaelewana nini na kadhalika. Subiri sasa patokee ugomvi. Ndugu zangu, leo watu katika ndoa za baadhi ya watu au kwenye jamii yetu tumeshajalia kwamba baada ya watu kuachana basi ndio tunakuwa tumepata uhalali wa kusambaziana zile aibu. Unajua watu ambao mmeishi pamoja, sawa, mmechangia siri nyingi, chumba kimoja, kuna yale mambo yenu ya ndani. Hata baada ya kuachana, endeleeni mnastiriana. Hata kama mmeachana, endeleeni mnastiriana. Sio kwa sababu mmeachana tu ndio unaanza kuzungumza, sijui ile ni hivi, yule mwanamke kwanza alikuwa kikojozi, sijui hivi na hivi. Unasikia mtu anaanza kuzungumza eti alikuwa na kikojozi. Hayo ni mambo ambayo yanatokea mjini, tunayaona sana. Au unasikia mwanamke anakwenda kumsema mwanamume baada ya kuachana, mwanaume gani, sijui alikuwa hivi, alikuwa hana uwezo wa kiume, sijui vitu kama hivyo. Yaani ndugu yangu, hata baada ya kuachana, watu ambao mlipitia maisha ya ndoa, sheria haijawaruhusu kuzagaziana aibu na mambo yenu ya siri ambayo mlikuwa nayo ndani wakati mlipokuwa pamoja. Na mtakapofanya hivyo, mtambue ya kwamba mna nafasi mbaya mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo alishalizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu ambao wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala, hata baada ya kuachana, muachane kwa kheri. Hata kama mtaachana, muachane kwa kheri. Hata kama sijui mligombezana, mmoja alimuuzi mwenzie au mlifanya kadha, lakini mtakapoachana, ndugu zangu, Kila mtu afunge ulimi wake, asijipi nafasi ya kumzungumzia mwenzake. Utajikuta umeyatoa yale ya ndani ambayo sheria wewe haijakuruhusu kuyatoa. Kwa hiyo tuweze kujikinga na hilo jambo. Arrajulu alladhi yasiru ala manhaji salihina, mwanamume ambaye anayetembelea njia na mwenendo wa watu wema. Yudahiku ahlahu, anacheka pamoja na watu wake, watu wa nyumbani kwake. Wayulaibuhum, na anacheza nao. Iqtidaan bin nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yarahum, anawachunga. Liannahu ra'in, kwa sababu yeye ni mchungaji. Sawa, Mtume akasema kullukum ra'in. La yadribu imra'atahu darban shadidan, ni mwanamume ambaye hampigi mke wake kipigo kilichokuwa kikubwa, kipigo kikali. Ndugu yangu, hata kama mwanamke amefanya makosa ambayo ni makosa ambayo kabisa unaona umeshafikia hatua, umeshafanya sababu zote, umemlingania, umefanya, imeshindikana, imefikia sasa hatua unasema kwamba hapana, mpiga. Ndugu yangu, sio unapiga kama unapiga ng'ombe, sio ng'ombe hiyo unapiga ndugu yangu, sio ngoma unapiga, sio ukuta unapiga. Sawa, hilo jambo inabidi ulitazame vyema. La yadribu mraatahu darba muntaqimin, hatompiga mke wake kipigo cha mwenye kulipa kisasi, kipigo cha mtu ambaye makusudio yake tu ni kuadhibu na kuumiza, wala hana makusudio mengine. Wa innama in darabaha darabaha darba muadibin, isipokuwa pindi ambapo anapompiga basi atampiga kipigo cha kumwadabisha, cha kumnyosha, kwa lengo la kumnyosha. Ndugu yangu, ukipiga kipigo cha kulipiza au kipigo cha kuadhibu na kuumiza, ndugu yangu, utampiga vibaya, bali piga kwa kunyoosha na kuweka sawa. Aslan ndugu zangu, tuelewane. Unajua kuna wengine wanasema kupiga tena sijui kaza. Ndugu yangu, pako wanawake ambao, kuna wanawake ambao wakisikia jambo la kupigwa kweli ananyooka hata kama haumpigi, lakini pako wanawake subhanallah, kama hakupigwa hasikii. No, unafanya kila kitu lakini akipigwa tu anakuwa mpole na mambo yanaenda. Lakini kama wewe utafikia hatua ya kutaka kumpiga mwanamke, basi umpige kwa kumwadabisha, sio umpige kama mbuzi, kama ng'ombe, au umpige unavyotaka wewe, sijui unampiga usoni, kichwani, unapiga utazania huko unapiga mnyama. Huyo ni binadamu mwenzio. Tayib, kiasi ambacho tashuru ma'ahu annahu yuadibuha, kiasi ambacho yeye mwenyewe mwanamke atahisi ya kwamba huyu mume wangu ananiadhibu au huyu msimamizi wangu ananiadabisha, ananiadabisha. Ajihisi kuwa unamwadabisha, bali asijihisi kuwa unampiga kwa kumuonea au unampiga kama ng'ombe. Ama idha darabaha darba intiqamin, ama mwanamume akimpiga mwanamke kipigo cha kulipiza, kipigo kikubwa, fadarabaha darban wajaladaha jaldan, bimaana akampiga kipigo na akamtandika ukweli wa kumtandika, takhruju saadatu min albait, furaha inafikia inatoka katika hiyo nyumba. Ikiwa kama utakuwa unampiga mwanamke kwa kumuonea, unampiga kama ng'ombe mwanamke, sio useme eti unampiga labda kwa kumuonyesha kwamba bana, mimi nakupiga kwa sababu nishafanya hatua zote ya kukuonyesha katika hiki kitu, lakini naona haujakaa sawa, nakupiga kwa sababu nataka ukae sawa. Sio unampiga kama unapiga ng'ombe. Yaqulu Nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, la yajlidu ahadukum imra'atahu jalda al-abdi, asimpigi mmoja wenu, asimpigi mke wake, asimpigi mwanamke wake kipigo cha mtumwa. Thumma yujami'uha fi akhiri al-yawm, kisha ana kutana naye mwisho wa siku. Unampiga alafu usiku utakuwa na shida naye, unampiga kipigo utazania ni mtumwa ambaye uko unapiga, kisha baadaye unamuhitajia umtumie. Ndugu yangu, huu sio mnyama au huu ni binadamu mwenzako, ana haki zake za msingi, sio unapiga piga tu. Fa idha jaladaha daqat nafsuha bihi fala yas'adu biha, na pindi ambapo mwanamume atampiga mwanamke Atampiga kinyume na sheria, basi mwanamke huyu anapata unyonge kwenye nafsi yake kwa mume wake, bi maana atajihisi unyonge kwake, na pia vile vile hatopata furaha. Huyu mwanamume hatoipata furaha yoyote kwa huyo mwanamke pindi ambapo tayari ameshapandikiza unyonge kwenye moyo wa huyo mwanamke. Ukishapandikiza unyonge kwenye moyo wa mwanamke, basi hakuna furaha ambayo utaipata kwa huyo mwanamke, kwa sababu tayari umeshamuumiza, umeshaweka majonzi kwenye nafsi yake, umeshamuumiza kwa ufupi. Kwa hiyo usitegemee furaha kwa mwanamke ambaye umemuumiza, usitegemee furaha au atakufurahisha kwa chochote, kwa sababu tayari umemnyima uhuru, umemnyima yeye kujihisi yupo wazi kwako. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo matokeo yake yatakuwa sio mazuri. Kwa hiyo inabidi tushikamane na mwenendo wa wale wema waliotutangulia katika kuishi na familia zao na kukaa na familia zao, na hasa hasa tumtazame Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Naam, ndugu zangu, darasa letu la leo tutakomea hapa insha Allahu taala, tutaendelea kwenye darasa lifuatalo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho uliokuwa mwema. Tunamwomba Rabbul Izzati wal Jalal aweze kutuzidishia elimu na aturuzuku ufahamu. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.